Hawezi kuyapokea mambo ya Roho Mungu, hawezi. Kwa nini? Maana kwake ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu kwa kuwa yanatambulikana kwa jinsi ya roho. Waraka wa kwanza kwa Wakorinto, ndiye Mtume Paulo anawaandikia ile sura ya kwanza mstari wa 18, anasema kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Kwa nini ninajaribu kukupeleka huko? Nataka nikuonyeshe tulipotolewa mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na wewe tumetolewa katika mazingira ambayo tulikuwa hatuwezi kuyapokea mambo ya Roho wa Mungu, hatuwezi. Na miongoni mwenu ni miongoni kati ya watu ambao mwanzoni mlikuwa mnahubiriwa habari ya kuokoka, mlikuwa kwanza mnaona walokole kama wamelosti kabisa. Miongoni mwetu tupo. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Na hiyo ilikuwepo ili uweze kusadiki hichi ambacho Bwana amewaandikia. Bwana Yesu asifiwe. Mlikuwa mnaona upuuzi, tena mlikuwa mnaona watu sijui wanazungumza vitu gani. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tukiwaangalia wakati ule, na sisi tunaangalia, nasema hawa wanajua wanachozungumza. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaelewa kidogo, lakini ulipofika wakati ambao Bwana akasema nina haja na wewe, tulienda wenyewe kwa magoti na makamasi yanatoka, Bwana ninatubu mbele zako, nimekuja Bwana. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Lakini kule ndiko tulipotolewa, kwa sababu tulikuwa ni wanadamu wenye tabia ya asili, tusingeweza kuyapokea mambo ya Roho Mungu. Lazima kitu fulani Mungu akifanye, haleluya, ili uweze kupokea. Pasipo hivyo huwezi kupokea. Na ndipo napokwenda kuambia Bwana Yesu asifiwe. Waraka wa kwanza kwa Wakorinto 2 ile sura mstari wa 9, lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho hili halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala kuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo hayo Mungu aliwaandikia wampendao. Mimi nataka nikwambie hivi, siri hii usiseme sehemu nyingi. Haya mambo yanaandikwa kwenye Biblia, yameandikwa kwa ajili ya wale Mungu aliowapenda, na hauwezi kuyapokea kule ulipotoka kama haujajaliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ukienda kumhubiria mtu ukamwambia okoka, akakutoa kabisa kabisa, akamwambia toka nisikuone, nikikuona siku nyingine nakupiga mawe. Mwambie Bwana asante, mimi umenijalia, lakini mwenzangu ninaomba umjalie na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haiwezi, kwa sababu mambo ambayo macho hayajaona wala masikio kusikia hayawezi kuingia moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hayo ni mambo ambayo hayawezi kuingia, lazima ipatikane nguvu ambayo ni ya ziada ya kuyaingiza moyoni. Yakiingia moyoni, ndio wakuta mlokole anaanza kulia, anaanza kulia. Mambo yasiyoonekana kwenye macho au masikio yameingia moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio kile ambacho Petro siku ile ya Pentekoste imeshuka, watu wananena kwa lugha pakasikatika katika mataifa akasimama, jamaa wamelewa. Bwana Yesu asifiwe. Wakakusanyika, kumbe walikuwa wanakusanya. Bwana Yesu asifiwe. Akainuka mtoto wa Mungu akawaambia, enyi watu wa Yerusalemu, hatujalewa. Nyamazeni, hatujalewa. Kwani sasa hivi saa ngapi? Ni muda wa kulewa? Bwana Yesu asifiwe. Hatujalewa. Mambo haya ndiyo mambo ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alituandikia. Akanena maneno kwa ushujaa mkubwa. Watu wale wenye tabia za asili, yale mambo yasiyoonekana kwa macho na kwa masikio yakaingia moyoni. Biblia inasema wakachomwa moyoni, yameingia moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yameingia moyoni, wakasema sasa Bwana wetu tufanyeje? Maana bila kufanya kitu hapa tunaangamia tu hapa. Akasema tubuni mkabatizwe kwa jina la Yesu Kristo. Na siku hiyo Biblia inasema waliokoka watu 3,000, watu wenye tabia za asili ambao hawawezi kuyapokea mambo ya Roho Mungu.
Wakatubu. Na kingine Petro zungumza, akasema kingine batizo wa akasema tubatizeni 3,000. Watu wanatoka, yaani siku ya kwanza tu ya kwanza kazi, maana walikuwa wamejifungia. Siku ya kwanza tu wanaanza kazi, 3,000 kanisa limejaa.
Haleluya.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema haya ndiyo mambo ambayo yalikuwepo kwa watu wale wenye tabia na mwenendo, haleluya, wa tabia za wanadamu asili. Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wameijaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na dunia hii. Ndipo anasema kwenye 6:14 Mwanzo, ujifanyie safina ya mti wa mvinje, fanya na vyumba ndani ya safina, ukaifunike ndani na nje kwa lami. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza lazima ujue uchumi wa huyu mtu anaitwa Nuhu ulikuwa umekaa vizuri. Unajua lami sasa hivi inauzwaje kilomita moja? Bwana Yesu asifiwe. Lami ya kilomita moja nilikuwa nasikia ni bilioni 1. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wakishusha viwango vya barabara ya lami, wanashusha inakuwa hafifu kidogo, ndio milioni 800. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa huyo anaambiwa atengeneze kwanza huo mti wa mvinje, labda leo unaweza ukasema ndio miti ya mninga, umesimama vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Akatengeneza hiyo safina saizi yake, unaona huko mpaka tembo anaingia na kadhalika na kadhalika wanaingia, alafu ipige lami ndani kote, piga lami na nje. Si unajua lami inazuia maji maji yasiingie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haikuwa kazi ndogo, ilikuwa ni kazi ambayo ilichukua miaka, lakini watu wenye tabia za asili walikuwa wakimwona ambia hao sehemu sema sasa vibaya huyu, anasema mvua itanyesha, mvua itanyesha iangamize dunia. Ama kitu kama hicho. Tuendelee. Watu wakaendelea kula, wakaendelea kunywa, wakaendelea kuoa na kuolewa. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka siku ile ambayo Nuhu anaingia, bado watu wanakula na kunywa, wanaoa. Sijui kulikuwa na harusi ya nani, Biblia inasema siku hiyo pia kulikuwa harusi ya siku hii mvua. Hali ya kawaida, tuendelee. Ila hii mvua mbona kama inazidi? Acha mambo yako yanunua hapo. Bwana Yesu asifiwe. Endelea. Jamani, hivi mnaona imefika pale. Bwana Yesu asifiwe. Harusi ikazima kidogo. Jamani, mambo ya harusi ndio tuangalie kwanza utaratibu mwingine, maji yanazidi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndivyo itakavyokuwa hata katika dunia hii. Safina ambayo tunapaswa kupanda sisi leo tulioandikiwa ni Yesu Kristo. Hakuna safina nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Safina ya leo, watu wenye tabia za asili hawezi kutuelewa, na ndio maana wewe unakuja unafunga, unaomba, unakesha, wao wanaendelea kule na vibwego vyao na vinini, wewe unaendelea kujiimarisha, kuitengeneza safina yako ikae vizuri. Waambia Yesu, nikumbuke siku utakaokuja, usiniache. Bwana Yesu asifiwe. Yesu, nikumbuke siku yangu itakapofika. Wengine wanaendelea kula na kunywa, wengine wanaendelea na harusi na mambo mengine, wewe umejifungia mahali pasipo. Bwana tafadhali nisaidie, Bwana tafadhali niokoe. Bwana Yesu asifiwe, nisije kuangamia pamoja na ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Itakavyokuwa sio kwamba kutakuwa wengine wataendelea, lakini kina Nuhu wa kizazi hiki ndio mimi na wewe. Wenyewe watakuwa bize sana wakiangalia mambo ya mwisho wa dunia utakavyokuwa, lakini wengine wataendelea sana kwenye uovu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wataendelea sana kwenye uovu. Ni kipindi ambacho mimi na wewe tunapaswa sana kuionea huruma dunia na wale wasiomcha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee kuambia neno la Bwana, kuambia ndugu zangu, dunia inaangamia, na sasa tuko karibu sana na ule mwisho.
Bwana Yesu asifiwe. Mtu akikwambia baba umeshazeeka, ndio mimi niko karibu zaidi ya wewe, lakini dunia nayo imesonga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Natamani nikuvute kwa sababu ujumbe wa Nuhu haukuwafikia watu wengi. Nakwambia ni kwamba ng'ombe alisikia ujumbe, mbuzi alisikia ujumbe, kondoo alisikia ujumbe, chui alisikia ujumbe. Alipoona safina hivi, na huwezi kujiuliza hao wanyama waliambiwa na nani? Kwani walikuwa wanakaa na Nuhu? Lakini walisikia sauti ya Mungu huko porini kwamba kuna sauti ya mvua tele, nendeni kule kwenye safina. Wakaingia kwenye safina wawili wawili, wakaingia safina, wale wabishi wakabaki kule kule. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pamoja na wanadamu. Hivi wanadamu wasikii sauti ya Mungu, mnyama anasikia. Ndio utakaponielewa vizuri kwamba tumekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo 19 ile mstari wa 12, 13 na 14, nitakwenda kwa kitambo kidogo mpaka 17. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi wale watu wakamwambia Lutu, je, unaye hapa mtu zaidi? Mkwe, wanao, binti zako na wote ulionao katika mji watoe katika mahali hapa, maana tutapaharibu sisi mahali hapa, kwa kuwa kilio chake kimezidi mbele za Bwana, naye Bwana ametupeleka tupaharibu. Bwana Yesu asifiwe. Lutu akatoka akaenda kusema na wakweze waliowaposa mabinti zake, akasema, wanangu, ondokeni mtoke katika mahali hapa, kwa sababu Bwana atauharibu mji huu. Lakini Biblia inasema akawa kama vile anacheza machoni pa wale wakwe zake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata leo ujumbe ni ule ule, jamani, ondokeni, msipende dunia hii na mambo yaliyopo katika dunia hii, maana Bwana ataiangamiza dunia hii na wale wote wasiomcha Bwana. Tunaonekana kama vile tunacheza mbele zao. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Lutu akaonekana kama vile anacheza, mkwe wako anacheza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata alfajiri ilipofika, ndipo malaika wakamuhimiza Lutu wakisema, ondoka, mtwae mkeo na binti zako wawili waliopo hapa, achana nao wakwe zako, achana nao wakwe zako, usipotee katika maovu ya mji huu. Lutu naye akakawia kawia kidogo. Yesu asifiwe. Unajua neema inakuwaga nyingi sana. Yesu asifiwe. Haleluya. Akawia kawia. Unajua kwa asili Lutu ni tajiri mkubwa sana. Haleluya. Ndio maana tunaambiwa sana, wekeni hazina mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Wekeni hazina mbinguni. Ni tajiri. Sababu ya Lutu kutengana na ndugu yake Ibrahimu, Bwana Yesu asifiwe, ilikuwa ni kwa sababu ya mifugo yao iliongezeka na wale wachungaji wao wakaanza kugombea majani sehemu ya kuchungia. Ibrahimu akasema, ndugu yangu, sio ugomvi kati ya mimi na wewe. Wewe ukiamua kwenda kaskazini, mimi nitaenda kusini. Wewe ukiamua kwenda kusini, mimi nitaenda, si ndio? Tutengane. Lutu akaangalia akaliona bonde la Sodoma na Gomora, wakati ule lilikuwa limechanua vizuri kama bustani ya Edeni ya Bwana. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia blaza, baba, si baba mdogo alikuwa si baba, baba, mimi naenda kule. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia nenda, wakatengana. Kwa hiyo aliingia Sodoma na Gomora akiwa na mifugo mingi. Bwana Yesu asifiwe. Kukawia kawia kwake kulikuwa na sababu nyingi. Akaamka, sikiliza, huu sio wakati wa kusonga ng'ombe baba. Haleluya. Huu ni wakati wa kuokoa nafsi yako. Tumewapa neema hii nyinyi wawili tu, ni wewe na mke wako na mabinti zako wawili, ondokeni kwenye mji huu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Wakakawia kawia, na wale watu wakasema hapana, Lutu atolewe. Wakamshika mkono na mkono wa mkewe na mkono wa binti zake wawili.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kulikuwa na malaika wawili kule walipoachana na Ibrahimu, walikuwa watatu, watu watatu, mmoja huyo, haleluya, hakuendelea na safari, wakabaki wawili. Kwa hiyo ina maana malaika mmoja ameshika mabinti wawili, mmoja amemshika Ibrahimu na mkewe. Twende.
Ay, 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 ay.
Ibrahimu sio anaweka kisigino, anambia twende. Bwana Yesu asifiwe. Acha ujinga, achana na masuala ya ng'ombe hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mimi na wewe tunavyoshikwa mkono. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati unarudi nyuma, kuona twende, tutaangamia kwenye mji huu, lakini kuna watu wasikii kabisa huko nje huko, hawasikii kabisa.
Ah. Mm.
Hawa ndio wanatuona tunacheza kama vile tunacheza mbele zao. Bwana Yesu asifiwe. Yaani waziache starehe hizi za dunia, waache na mambo mengine ya dunia. Bwana Yesu asifiwe.
Ah.
Haleluya.
Ah.
Ya Biblia inasema kwa jinsi Bwana alivyowaambia, wakatoa wakaweka nje ya mji. Bwana Yesu asifiwe.
Ah.
Walipofika nje ya mji, ikawa walipomtoa nje, mmoja wa malaika akasema, sikilizeni, nimeziona nafsi zenu humo ndani. Sasa hivi kila mmoja iponye nafsi yake mwenyewe.
Yes.
Usitazame nyuma wala usisimame katika hiyo bonde. Bwana Yesu asifiwe. Popote ujiponye kule mlimani, usije ukapotea. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kwenda mbele sana kwenye hili eneo, lakini nataka nikuonyeshe ni jinsi gani ilivyokuwa mgumu mwanadamu kuyapokea mambo ya Mungu, mambo ya Mungu yasiyoonekana kwa macho, yasiyosikika kwenye masikio, yasiyoonekana na kuthibitika kwenye milango mitano ya fahamu anayotegemea mwanadamu, hayawezi kumwingia moyoni. Bwana aliangalia akaona ya kwamba nitapoteza wanadamu wengi, iko namna lazima nifanye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndipo nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo Mungu ametuhurumia. Mimi na wewe tumeshikwa mkono. Yaani kama ni kushikwa mkono mimi na wewe, kwa sababu hata yale mambo sio kwamba Lutu ilikuwa inamuingia moyoni, yalikuwa magumu kuingia. Yaani niache kundi la mifugo, wafanyakazi wangu, niache mji huu, wale mabinti waache wakwe zao kule, vijana watanashati maendi sawa waliowakosa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yule mama naye aache kila kitu, ilikuwa haingii, lazima ushikwe mkono. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi na wewe tumeshikwa mkono wa Yesu. Bwana Yesu.
Amen.
Haleluya. Tumeshikwa mkono, maana pasipo kushikwa mkono, ndio maana anasema sio ninyi ndio mlichagua, mimi ndio nimewachagua ninyi, nikawaweka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipojaliwa na Baba, kwa sababu mambo haya kwa asili yenu iliyokuwa zamani hayawezi kuingia moyoni. Haleluya.
Amen.
Na sasa umeshikwa mkono, umetolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye gereza lilowakamata, unaambiwa sasa jiponye nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usisimame bondeni, endelea kusonga mbele mpaka ufike kwenye ule mlima mtakatifu.